Amanisports, pata shika.
Karibu katika Pata Shika Viwanjani. Mimi ni Bruce Amani. Kombe la Dunia la FIFA 2026 lililopanuliwa tayari limetoa michezo mikubwa, na habari njema ni kwamba orodha ya timu zitakazoshiriki robo fainali inavutia sana. Timu sita za Ulaya pamoja na moja kutoka Afrika na nyingine kutoka Amerika Kusini zitajaribu kufikia mchezo mmoja wa kabla ya fainali katika mechi nne za kuvutia kuanzia Alhamisi. Katika kipindi hiki naungana na Sekione Kitojo, huyu ni mchambuzi wa kandanda akiwa Bonn, Ujerumani. Seki, asante kwa kujiunga nami kwenye kipindi.
Safi kabisa.
Kwanza kabisa, katika mashindano haya tumeshuhudia muundo mpya, timu mpya na hata hadithi za kuvutia. Lakini je, kwa tathmini yako, duru mpya ya makundi ya Kombe la Dunia ilifaulu kweli?
Huu mfumo mpya wa timu 48 na makundi mengi mpaka unayasahau, kwa njia moja umeleta hali ya ushiriki mkubwa sana kwa nchi nyingi na umeleta picha kwamba inawezekana kwamba zile nchi ambazo zinaonekana pengine wanyonge zikaonyesha soka ya hali ya juu sana. Katika mfumo huu nadhani waliofaidika zaidi au waliopata mafanikio makubwa zaidi ni Afrika.
Ndiyo.
Afrika ilikuwa na timu 10 na zimeonyesha mchezo wa hali ya juu sana na zikaingiza timu 9 katika mzunguko wa kwanza wa mtoano.
Ndiyo.
Kwa hiyo unakuta kwamba kuna hali inaonyesha kwamba soka la Afrika lilikuwa linadharaulika dharaulika huko nyuma, kwamba hawana utaratibu maalum au wanacheza cheza tu soka kama la mitaani tu, lakini moja kwa moja imeonekana kwamba wana uwezo wa kupambana.
Ndiyo. Safi. Bila shaka, na ukitaja hapo Afrika nakumbuka Cape Verde na Gianni Infantino, rais wa FIFA, huenda wakati anayaona haya atakuwa akisema kwamba niliwaambieni mambo yatachemka hapa, mambo yatakuwa mazuri. Lakini umezitaja hizi timu za Afrika hizi tisa, namna ambavyo zimeondolewa katika hatua ya mtoano, mzunguko wa kwanza, wakati mwingine pia iliibua swali, nini zinakosea wapi? Kwa sababu yani wanakupa matumaini, lakini mwisho wa siku wanasambaratika.
Mimi sijasikitika. Watu wengi watashangaa ninaposema sijasikitika kabisa timu za Afrika kutolewa katika mtindo ule dakika za mwisho. Ni kwamba zimeonyesha mchezo wa hali ya juu sana, lakini hatujafika katika kiwango cha 100%, bado haijafika ha? Na tuko kwenye 70% na hizo 70% tumezionyesha uwanjani.
Ndio.
Cote d'Ivoire, Ghana, Cape Verde wametuonyesha kwamba wana uwezo wakiongeza tu 10%, yani tukifika 80% nadhani tutaweza kufikia kiwango ambacho hata mataifa ya Ulaya yanacho. Kinachotuangusha kwa mfano ni ile nguvu tuliyotumia kubwa sana, na inapofika dakika za mwisho nguvu ile inapungua. Sasa hatujui kwamba je, tushikilie bomba au tuwafukuze hawa waondoke katika eneo letu.
Kocha hawaambii, kocha anapaswa kuwaambia.
Hicho bado kocha anaweza akawaambia, lakini je, nguvu tunayo ya kuweza kufika huko?
Aha.
Ndio mimi nimekubali kwamba uwezo tunao wa dakika ya kwanza mpaka 70. Huo uwezo hauna matatizo kabisa, wala hauna majadiliano, lakini kuanzia dakika ya 70 kwenda dakika ya 90, hapo ndio tunaanza kupata matatizo.
Ndio.
Sasa hata kocha alichoambia kwamba ni mapambano, hapa ni mapambano, tumetoa nguvu yetu 70% yote tumeitoa, tumeimaliza.
Ndio.
Kinachobakia sasa ni hapo mbele, hapo Mungu ni hukumie.
Ama utumie mbinu zile zile mbovu mbovu.
Utumie pengine mbinu mbovu ambazo zinaweza zikakusababishia matatizo. Hawa marefu haramu football, yes, ni kweli.
Wanasema haramu, kandanda haramu.
Na ukitumia haramu football unaweza ukajipatia matatizo, unaweza ukapigwa red card, alafu foul zikawa nyingi kiasi kwamba wanasogea hawa karibu na zikipigwa Mipira mingi iliyokufa katika eneo la mita 40 kutoka golini kwetu, mara nyingi tunapata matatizo hayo.
Ni kweli. Kweli. Ndiyo.
Alafu concentration kichwani inapungua vile vile, inashuka.
Inashuka.
Kwa hiyo hatujafikia katika 100%, tuko 70% mpaka 80%.
Ukiangalia hizi timu za Ulaya kihistoria hazifanyi vizuri katika michuano ya kombe la dunia iliyoandaliwa nje ya bara hilo. Ni mara mbili tu nakumbuka tangu mwaka 1930 zimeshinda katika mashindano kama hayo. Uhispania ilishinda Afrika Kusini mwaka wa 2010 na Ujerumani ikashinda nchini Brazil miaka 4 baadaye. Lakini kuna uwezekano Seki kwamba kuna uwezekano mkubwa nchi nyingine inaweza kuongezwa kwenye orodha hii katika mashindano haya, kwa sababu kuna timu ngapi? 6 kati ya 8 zilizoingia robo fainali kutoka Ulaya. Timu za Ulaya unahisi zimekuwa na nguvu kiasi gani?
Timu za Ulaya zina uzoefu kwa sababu wanafanya tathmini ya hali ya juu sana ya timu zingine. Kwa hiyo wamekuwa na mwendelezo mzuri katika mashindano haya ya kombe la dunia popote pale linapochezwa, japokuwa kuna wakati kama timu ya Ujerumani kwa mfano inahitaji muda mrefu kujengwa mpaka inapofikia katika kilele cha kuchukua ubingwa, alafu baada ya hapo wachezaji wote wameshafikia umri wa miaka 29, 30 na 31, inaanguka tena puu, inarudi tena kama timu ya kawaida. Kwa mfano Ujerumani sasa hivi ni timu ya kawaida, inaonekana ya kawaida, lakini baada ya miaka 5, 6 au 10 utaiona Ujerumani inanyanyuka tena inakuwa timu kubwa sana.
Ndio.
Sasa mafanikio haya wanayofanyia tathmini kila siku, kila wakati, ndio pengine inayosababisha wakawa katika kiwango hicho.
Pata shika.
Asante sana Sekione Kitojo kwa uchambuzi huo mujarabu kabisa. Mwisho wa Patashika Viwanjani. Mimi ni Bruce Amani. Tuwasiliane kwenye mitandao ya kijamii, tafuta Bruce Amani kwenye Instagram, Facebook na hata TikTok. Kwa heri.
Patashika na Amani Sports.